Kwa moja moja. Sasa tunarejea bara, tunabakisha NBC ligi kuu na shirikisho CRDB. Macho yetu yako hapa, aidha tuchukue zote mbili ama tuchukue moja na wao wapate moja. Hiyo ndiyo filosofia yetu msimu huu. Hatuko tayari kupoteza vyote, na kimsingi timu ya kutupa mataji yote mawili tunayo au la, timu ya kutupa taji mojawapo kati ya hayo mawili tunayo, na ndio maana tunasema ya kwamba msimu huu ni msimu aidha tupate furaha kamili ama tugawane furaha. Inawezekana kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo msimu huu. Peke yake tumekutana mara tatu sisi na watani zetu. Ametufunga mara moja, tumemfunga mara mbili. Ametufunga kwenye ngao ya hisani, tumemfunga mara mbili. Kwenye ligi kuu mara moja na kwenye kombe la Muungano mara moja. Kwenye ligi kuu mtaniuliza mmeshinda wapi? Pale visiwani Zanzibar, Simba tumeshinda ule mchezo, tumeshinda goli 1-0, goli la Selemani Mwalimu. Mtu wa pembeni kabisa ndio alilikataa lile goli, na huyo mtu ameshushwa daraja, ameondolewa kwenye mipango yetu hiyo ya kimpira kwa kufanya uzembe wa makusudi wa kuidhulumu Simba Sports Club. Na taarifa ya bodi ya ligi iliweka wazi kwamba goli halali. Maana yake ni kwamba Selemani Mwalimu alifunga goli halali, Simba Sports Club tumefunga goli halali. Tumekosa pointi tatu tu za kikanuni, lakini kiuhalisia sisi tumeshinda ule mchezo. Ndio maana nasema tumemfunga mara hizi mara mbili msimu huu peke yake. Tunakwenda mara ya tatu kwenda kupambania ushindi siku hiyo. Lakini